Naam, hujambo mtazamaji wa runinga ya MBCI na karibu katika MBCI Taarifa. Jina langu ni Kabira Daisy na mtangazaji wa ishara ni Gladys Odwor. Tuandamane hadi tamati. Wakristo wametakiwa kumwogopa Mungu wakati wote, kwani kile upandacho ndicho utakachovuna. Akihubiri katika ibada ya Jumapili hapo jana katika kanisa la Kingdom Seekers Fellowship hapa mjini Nakuru, Mtume John Kimani William amesema Mungu ndiye mwanzo tena mwisho, hivyo anapaswa kuogopwa. Nao waumini wa kanisa Katoliki wameanza maandalizi ya sherehe za Pasaka. Enaeli Lusenu na habari toka makanisani.
Praise the name of the living God.
Ni katika ibada ya Jumapili kwenye kanisa hili la KSF mjini Nakuru ambapo mtumishi wa Mungu alifafanua kwa kina kwa nini tunapaswa kumwogopa Mungu.
That's a good plan for all of us. Mungu sio kama mchungaji ambaye huwa anachunga kondoo akiwa ameshika mawe. Anasema nangojea ile itavuka hiyo mpaka niigonge. Mungu hajashika mabaya katika mikono yake.
Akiendelea na mafundisho yake, Mtume Kimani alisema Mungu ana uwezo wa kumnyenyekesha mtu endapo hatamwogopa. Aidha, alieleza Wakristo faida za kumwogopa Mungu, mojawapo ikiwa kwamba atampa yeye amwogopaye amani kamili, ikiwemo hekima na uwezo wa kufanya maamuzi mema.
It's you to choose what you desire God to reward you for in the coming years. Bwana asifiwe sana.
Kwingineko, waumini wa kanisa Katoliki kote nchini wameungana na waumini wengine wa kanisa hilo kote ulimwenguni kuadhimisha Jumapili ya Matawi kulingana na imani ya kanisa hilo ambayo huadhimishwa kila mwanzo wa sikukuu za Pasaka.
Kuomba baraka ya Mungu amnyeshe, baraka ya imani na baraka ya sisi wote, baraka ya wazazi, baraka ya vijana wetu, baraka ya watoto wetu.